Kuwa wachimbaji wadogo wadogo wanatumia madini ya zebaki, kemikali za zebaki kwa sababu ya gharama ni nafuu, lakini pia upatikanaji wake. Serikali ina mkakati gani mahususi kuhakikisha upatikanaji wa kemikali mbadala kwa bei nafuu na urahisi wake kwa wachimbaji wadogo wadogo ili kuondoa madhara wanayopata wachimbaji wadogo wadogo? Swali la pili, kwa kuwa wanaofanya kazi kwenye migodi ya wachimbaji wadogo wadogo wengi ni vijana na wakina mama, na wanafanya kazi zile bila kuwa na zana zozote za kujikinga na madhara ya kemikali kule kwenye migodi. Serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba elimu inatolewa ya kutosha, lakini pia watu wale wanatumia zana za kujikinga na madhara ambayo hayaishii kwao tu, bali yanaenda mpaka kwa watoto wanaozaliwa, kuhakikisha kwamba madhara hayo yanaondoka? Asante mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Madini, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Magdalena Sakaya kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, zebaki ni kemikali hatari sana ambayo na uhatari wake ni kwamba inaweza kuingia kwenye mwili wa binadamu kwa ruti tofauti tofauti, kwa maana ya kupumua, kwa kushika kwa njia ya ngozi, lakini vile vile kwa kula, kwa maana ya unapokula chakula au kunywa maji yenye zebaki yanaleta madhara. Madhara hayo tunayatambua. Cha msingi ambacho tunasisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wachimbaji wote wanachimba kwa kufuata taratibu za uchenjuaji wa dhahabu, kwa maana ya kujilinda, kwa maana ya kuvaa protective gears, kwa maana ya kujilinda kutokupumua, kwa maana ya kupumua kuinhale ile kemikali ya zebaki. Na elimu hii tunaitoa na vituo hivi, katika swali langu la jibu la msingi nilivyosema, vituo hivi tunakwenda kuonyesha mfano namna ya kuweza kuchenjua dhahabu kwa njia mbadala. Na nikubaliane na Mheshimiwa muuliza swali kwamba kweli zebaki ni njia ambayo ni nafuu, kwa maana ya kuchenjua kwa zebaki unakamata ile dhahabu kwa haraka zaidi na kwa unafuu, unapouza unapata faida kubwa. Lakini njia mbadala tunaoleta itakuwa ni competitive kwa matumizi, kwa gharama.